Tuachie Simba yetu, endelea kubaki kuwa shabiki.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Kumekuwa na haya maneno maneno mtaani kwamba ukichomwa hii chanjo nguvu za kiume zitapungua.
Nguvu ya kiume ni sehemu ya misuli, lakini wale wanakuuliza maswali kwamba una tatizo gani? Una tatizo la misuli? Una tatizo labda la pressure? Una tatizo labda umepata homa, umewahi kupata homa au una homa au umewahi kupata ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ukisema nina matatizo fulani ambayo yanatibika, basi mpaka ukatibiwe kwanza, alafu ndo uende ukachome. Lakini kama maswali ni hapana hapana, basi wewe pale unachoma tu, hakuna matatizo yote.
Okay, nyumbani kuna familia, hii chanjo umepata peke yako ama mama pamoja na watoto wamechoma?
Mke wangu hajafikisha umri huu na watoto wangu hawajafikisha umri huu. Kwa hiyo na mpango wa serikali ni wale wenye magrupu, kwenye grupu maalum ambayo ni mimi nimeingia kule. Lakini hofu na wasiwasi kama unavyosema ni mwingi, na nimepigiwa simu mbalimbali na nikajaribu kufanya kitu ambacho sikukitegemea. Sababu kuna kijana alinipigia simu akasema, mzee umechanja, hebu chukua balubu uweke kwenye bega hapo utaona inawaka. Alafu chukua simu weka inaganda, chukua shilingi 100 inaganda. Balubu haikuwa mbali, nikachukua nikaweka, haijawaka wala nini. Simu nimeweka inaanguka tu, lakini pia hata shilingi hiyo shilingi 100 inaweka inaanguka. Kwa hiyo ni ufundi wa watu, kama unavyojua Tanzania wasanii wako wengi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo na mimi nadhani kwamba hii ni kujivunia kwamba tuna wasanii vizuri wazuri Tanzania, kwamba wanaweza katengeneza kitu kikaja kikawahofisha watu kama wanavyotegemea au kikawafurahisha watu kama wanavyotegemea. Lakini bado hawapewi nafasi kwa sababu chanjo zilizoletwa zilikuwa milioni 1 tu, na hasa waliangalia kwa makundi maalumu. Sasa mke wangu hayuko kwenye kundi maalumu, lakini hata hivyo kwa sababu umri hajafikia na sio mtumishi wa hizo sehemu ambazo lazima achome. Kwa hiyo anasubiri tu muda wake ukifika. Na yeye kwa sababu bahati nzuri ameniona mimi baada ya kupata chanjo jinsi hali nilivyokuwa, sikuwa na suffocate au nini, basi nadhani hana uoga wowote.
Mtu ambaye alikushawishi kwa mara ya kwanza ukachome chanjo, uamuzi ni wewe kwamba sasa niende kuchoma chanjo, ilikuwa ni kitu gani?
Yaani walionishawishi kuchoma chanjo, Rais wa Jamhuri ya Muungano, baada ya kumuona mwenyewe anachanja. Huyu ni ndio alionihamasisha wa kwanza. Lakini vile vile sasa hawa wataalamu ukisikiliza vipindi vyao jinsi wanavyoelezea. Lakini bahati nzuri mimi mwenzenu nimewahi kushiriki katika kutafuta chanjo ya HIV. Wakati niko kwenye kazi zangu nilikuwa mtu mmoja wapo ambao mwenyekiti wa sehemu fulani, nikahamasisha vijana kutafuta. Kwa hiyo tulianza stage ya kwanza mpaka tumeishia stage ya tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa nakipenda kwa sababu katika utafiti wowote unapata elimu nyingi sana. Unapata elimu nyingi sana juu ya mwili wa binadamu na vidudu vinavyoweza kukudhuru au vinavyoweza kukusaidia katika mwili wako.
Kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakiogopa kupata chanjo kwamba nikienda kupata chanjo nguvu za kiume zitapotea.
Wasiwe na wasiwasi kwa sababu hilo lingekuwa moja ya tatizo, basi madaktari wangesema kwamba unaweza kukuta tu kuna mapungufu ya muda ya nguvu za kiume au ni kwa wanaume. Sasa hatujui kwa wanawake wanasemaje. Lakini kitu cha namna hiyo hakuna. Kitu cha namna hiyo kusema kwamba kuna nguvu kupungua na nini hakuna, kwa sababu hii haiathiri kabisa system hiyo ya mambo ya female au male. Haiwezi, yani haiathiri kwamba mwanamke sijui atakuwa amefanyaje au mwanaume hakuna, haina uhusiano huko.
Kwa hiyo akienda kuchoma chanjo akirudi nyumbani mzigo anapiga kama kawaida. Vijana wanaogopa kweli hapo.
Vijana wasitafute visingizio, kwa sababu wataalamu kuhusiana na nguvu za kiume wanatoa elimu kila siku, fanya mazoezi, kula vizuri, yani punguza vilevi vikali. Kwa hiyo ukifuata hayo masharti na milo hii mizuri tu unakuwa active, hakuna tatizo. Kwa hiyo mtu anayejiona kwamba ana kasoro kasoro kama hizo, kwamba akiogopa kidogo nguvu za kiume zinashuka, akikimbia sana nguvu za kiume, naona kaonana na daktari tu. Lakini haya mambo wengine wanasingizia hata neti kwamba ukijifunika neti nguvu za kiume zinapungua ni. Kwa hiyo Hayo ni matatizo mengine, naona wasione aibu kuwaona madaktari.
Okay, neno la mwisho mzee wangu kwenda kwa Watanzania wote ambao watakutazama hapa, wahamasike kuchoma chanjo kupitia wewe ambaye tayari hii chanjo ushaipata.
Binadamu wote sisi duniani kwanza waelewe kwamba tuko sawa sawa. Kielimu, ujinga, upuuzi, ushawishi, roho mbaya, roho njema, wote tuko sawa sawa. Kwa hiyo wengi wanafuata kutokana na labda wameanza Ulaya, sijui kusema hivi ni usiamini Ulaya. Juzi wenzetu wa Kongo, lakini walikuwa wanawapiga mpaka wahudumu wa afya kwa kuamini kwamba chanjo au matibabu hayasaidii ugonjwa ule. Lakini serikali imekuwa makini na mashirika yale ya afya yamekuwa makini mpaka ugonjwa ule umetoweka. Hatuwezi kuuondoa ugonjwa kwa kuogopa tu. Hapana. Kwa hiyo naomba kwamba ili tuondokane na ugonjwa huu basi tuchanje. Tuchanje ili tuweze kuondokana na huu ugonjwa.
Okay, mtazamo wa mchungaji Gwajima anasema kwamba yeye anahamasisha waumini wake wasiende kuchoma chanjo. Hii anapingana kabisa na misimamo ya afya. Hii unamwambieje Gwajima jinsi ambavyo amekuwa akitumia kanisa lake kueneza hizi chokochoko kwamba watu wasichome chanjo?
Kwa hiyo tusichukulie kwamba yeye labda anaoteshwa kama nabii. Yale anayezungumza ni mtazamo wake, kwamba yeye kama yeye ukimfata juu ya jambo hili ana maamuzi yake. Ila kwa sababu ana uwezo wa kuhamasisha watu, basi ndo anahamasisha watu kile anachokiona yeye kwamba kinafaa. Lakini ni upotofu na hakuna ukweli, hakuna matibabu ya maombezi, hakuna matibabu ya dua, si kwa Wakristo, si kwa Waislamu. Uamini usiamini, kama dawa inatibu, inatibu tu. Wewe leo ukisema kwamba mimi nalogwa, lakini ni malaria, ukipewa dawa ya malaria, uamini usiamini kwamba ile dawa itakuponya, itakuponya tu.
Kwa hiyo kwa haya mambo ambayo anasema mchungaji Gwajima ambayo yeye hajathibitisha kitaalamu zaidi ni kwamba amepotoka.
Yaani ameenda kinyume kabisa na taratibu kwanza za nchi, lakini pia za imani. Anatakiwa waweke huru na kila mtu atafakari, kwa sababu wao wana akili timamu waumini wake, na hata sisi tunaisikia vile. Kwa hiyo tupate muda wa kutafakari, lakini sio umhamasishe mtu aende kinyume na tafiti za kisayansi. Kwa hiyo naomba tu kwamba vijana wawe Wakristo wawe Waislamu, pamoja kwamba tuna nafasi ya viongozi wa dini, lakini wakitumia vibaya nafasi zao sio twende nao tu, hapana. Tuangalie utaratibu ambao umepangwa na dunia. Naomba vijana wajitokeze kwa wingi sana, waende wakapate chanjo ili tuweze bega kwa bega kuliondoa tatizo hili. Wenzetu Marekani mpaka wanapewa pesa.
Dola 100.
Wanapewa dola 100. Kwa maana hiyo wale wanapewa dola 100 maana yake wanashawishiwa sasa kwa kutumia umasikini wao. Lakini wakiwa matajiri wale hawawezi kuchanja kwa kupewa dola 100. Sasa kwa sababu walio wengi ni hawa walioko vijana mtaani hawajiwezi, wanakubali dola 100 na wanaenda na chanja. Na hali ni mzuri sehemu nyingi tunaona hali imekuwa mzuri, wenyewe wanasema hali imekuwa. Wakati hali iko mbaya tulikuwa tunaambiwa kwamba hali ni mbaya, tunaona vifo jinsi vinavyoandamana. Kwa hiyo usisubiri likukute. Yaani kuna usemi mimi sikupendi kwamba usisikie ya kuambiwa bora ujionee mwenyewe. Kuna mambo mengine sio lazima ujionee mwenyewe. Sikiliza unavyoambiwa, kwa sababu wanayekuambia wale inategemea ni watu wa aina gani. Kwa hiyo jamii yote itakayofikia ujumbe huu wakubaliane na mimi kwamba mimi ni mmoja wapo, nimechanja na niko vizuri na umri wa miaka 57. Sijatikisika popote, sio nguvu za kiume, sio kitu chochote. Niko fiti na nafanya kazi zangu kama kawaida.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.